Ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.
Umeshawahi kujiuliza nguli wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz baada ya kuachana na mzazi mwenzake, namzungumzia Zari the Boss Lady. Je, right now anatoa chochote kile kwa watoto wake? Namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na kama anatoa, unajua ni shingapi anatoa kwa mwezi? Leo hii utafahamu kila kitu. Tunaye presenter wetu hapa makini kabisa, ni presenter wetu mpya kabisa ndani ya Middlesimba, atatueleza kwa kina, je, Diamond anatoa pesa kwa ajili ya matunzo ya watoto wake, namzungumzia Princess Tiffah pamoja na Prince Nillan, na kama anatoa shingapi au hatoi kabisa? Yote utayafahamu hapa hapa. Endelea kukaa na mimi. Jina langu naitwa Middlesimba, MIDDL3DD3 Simba Young Oji kabisa and COZ. Tumsikilize hapa presenter wetu makini kabisa ndani ya Middlesimba.
Lile fukuto ambalo kila panapoitwa leo linachukua sura mpya kupitia mitandao ya kijamii pamoja na mtaani pia watu wanalizungumzia kwa namna tofauti tofauti. Namaanisha ishu ya Hamisa Mobetto, Diamond Platnumz, Zari the Boss Lady pamoja na mzazi, namaanisha mzee Abdul Isaac ambaye ni baba mzazi wa Diamond Platnumz. Picha lilianza hivi. Watu walikuwa wakimlalamikia sana Hamisa Mobetto, wakimtupia maneno Zari the Boss Lady, Hamisa Mobetto, Zari the Boss Lady. Kila mmoja alikuwa akilalamika kwa namna moja ama nyingine. Kuna watu walikuwa wakisema kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anawatafuta wanaume kwa ajili ya kuwanyonya pesa zao na kufaidi vile vitu walivyo navyo. Lakini kuna wengine pia wakahamia kwa Hamisa Mobetto wakisema hivyo hivyo. Kuna baadhi ya watu walikuwa wakisema kwamba Hamisa Mobetto ni kwa nini amezaa na wanaume wenye pesa tu. Ukianza na baba wa Fantasy ambaye ni mtoto wake wa kwanza Hamisa Mobetto alizaa na Majizo ambaye ni mmiliki wa kituo cha radio pamoja na TV. Lakini ukija kwa upande wa Abdul ambaye wanamuita Dairan, yeye baba yake ni mmiliki wa kituo cha radio pia na TV vile vile. Mbali na kumiliki radio na TV, anamiliki record label na yeye mwenyewe pia ni msanii. Kwa maana hiyo ni mtu mwenye pesa sana, namaanisha Diamond Platnumz. Hamisa Mobetto akaona isiwe kesi wala isiwe deni, ngoja kwanza niwatolee ukimya huu, niongee kitu chochote kuhusiana na hili. Hamisa Mobetto akiwa anazungumza na kituo kimoja cha TV aliongea kwamba hajawahi kulelewa wala hajawahi kumtegemea mwanaume yoyote, inatokea tu na ni harakati zake mpaka anapata wale wanaume, na wale wanatokea tu kwenye mapambano yale, ndio wanakutana, anakuwa nao kimapenzi, sio kwamba anawatafuta wanaume wenye pesa zao ili wamlee ili awategemee. No, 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 no. Yeye wanaume wanakuja, wanaume wenye pesa zao. I don't know this time atakaye kuja kwa Hamisa Mobetto atakuwa ni mtu mwenye pesa au atakuwa wa kawaida. Wewe mwenyewe unaweza ukaendelea kufuatilia na ukatazama ni namna gani ambavyo Hamisa Mobetto ana lol na watu wenye pesa zao, ma handsome boy, watu wenye ma everything. I don't know about you, unaweza ukawa na Hamisa Mobetto. Anyways, mtu amie kwa upande wa Zari the Boss Lady. Zari the Boss Lady pia amekuwa ni mmoja wa wanawake ambao wamekuwa wakilalamikiwa sana na kutupiwa maneno na mashabiki mbalimbali wa Diamond Platnumz pamoja na baadhi ya watu ambao I can't call them mashabiki, wao wanaweza kawa ni haters wa Zari the Boss Lady ambao wamekuwa wakidai kwamba Zari the Boss Lady pia ni mtu ambaye amekuwa akiwatafuta wanaume wenye pesa zao. Ukianza na Ivan Semwaga ambaye alizaa naye watoto watatu wote wa kiume, alikuwa ni mmoja ya matajiri wakubwa sana nchini Uganda, na wakashindwana na Zari the Boss Lady, ikafika point wakaachana. Watu wanadai kwamba Zari the Boss Lady ni mwanamke ambaye anapenda sana kuwaendesha wanaume, yani mwanaume awe chini yake kila kitu, ambaye mwanaume awe anadipendi kwake. Lakini Ivan alishindwa pamoja na Diamond Platnumz naye ikawa upande huo, yani kama mwanaume wake wa pili ambaye ameweza kuzaa naye watoto wawili ambao anamaanisha ni Tiffah pamoja na Nillan. Na wanagenzi wanadai kwamba Zari the Boss Lady aliachana na Diamond Platnumz kutokana na kutaka kumuendesha ama kumuongoza sana, yani leo Zari awe anataka hiki, Diamond afanye. Zari akimwambia usiende huku, Diamond afanye. Ndio hicho kitu ambacho kilichangia waachane. I don't know wewe unafahamu nini, lakini hivyo ndivyo ambavyo wanadai wanagenzi wa mitaani. Okay, sasa twende kwenye point ambayo unataka tuzungumzie. Baada ya hizo chokochoko nyingi, Hamisa Mobetto yakawa ameshaongea na kuclarify kuwa she don't depend kwa mtu yoyote. Sasa Zari the Boss Lady alikuwa akingojewa na maelfu ya watu kujibu. Nimepita pita kwenye peji mbalimbali za Instagram na nikakutana na Comment ya Zari the Boss Lady ambayo ilikuwa ni comment nzito sana kwa mtu ambaye ukikutana nayo kama mzazi, of course inaweza kukushtua. Comment ambayo alikuwa amecomment kwenye moja ya picha ambazo zilikuwa zikimzungumzia yeye pamoja na familia yake. Nitakuletea picha hii na usikize comment yake, ilikuwa inasoma hivi: Just tell them I take care all of my kids by myself alone. They shouldn't drink Panadol for someone else's headache. Akimaanisha na watunza wanangu wote peke yangu, wala hawatakiwi kumeza Panadol kwa kichwa kinachomuuma mtu mwingine. Hii ilikuwa ni moja ya comment ambazo ziliweza kutrend sana kutokana na ujumbe ambao uliandikwa hapo, na hii iliashiria kuwa Diamond Platnumz hapeleki pesa za maradhi kule kwa watoto zake, namaanisha Niran pamoja na Tiffah Dangote kama wanavyomuita. Lakini pia mbali na kuwalea watoto, pia Diamond Platnumz anatakiwa amwangalie mama yao, ni kwa sababu wamezaa naye. Nadhani hivyo ndivyo sheria ambavyo inasema, lakini usijali kuhusiana na masuala ya sheria, nitakutafutia mwanasheria ambaye atafunguka zaidi kuhusiana na hili swala la Diamond Platnumz pamoja na masuala ya watoto na familia, namna ya kuwalea, kama ambavyo ulishuhudia Hamisa Mobetto, yeye aliweza kumpeleka Diamond Platnumz mahakamani, ndipo akaweza kusimamia ama kuweza kutoa pesa za matumizi kwa mtoto wake zaidi. Sijui tumshauri Zari the Boss Lady pia naye aweze kwenda kushtaki mahakamani, lakini hatujui ukweli juu ya hili, labda mpaka upande wa pili ambapo ni upande wa Diamond Platnumz na wenyewe utazungumza juu ya hili swala kuwa hawalei ama hawatumii watoto zake pesa za matumizi ama hakidhi mahitaji kama baba kuwasimamia watoto zake. Lakini tukirudi tena kwa upande wa mtoto kuwalea wazazi wake, namaanisha Diamond Platnumz kumlea baba yake pamoja na mama yake, hapo ndipo ambapo picha linaanza. Inasemekana kwanza kuwa Diamond Platnumz wakati wa ukuaji wake baba yake alimtelekeza na kumwacha yeye pamoja na mama yake. Hicho ndo kitu ambacho kilifanya Diamond Platnumz aweze kuachana na baba yake, kuto kumjali kabisa, na ndizo hasira ambazo zimekaa kifuani mwa Diamond Platnumz kila panapoitwa leo. Lakini huenda hizo hasira ndo zinamfanya baba yake hivi leo ajute na aanze kuongea maneno mengi kupitia social networks. Kwanza tunaanza, wanasema kwamba inasemekana kuwa baba yake Diamond Platnumz ni mgonjwa, anauguria na miguu yake inamsumbua, mambo mengi sana, maradhi ni mengi ambayo yanamsumbua baba wa Diamond Platnumz. Lakini mbali na maradhi, baba yake anahitaji mahitaji mbalimbali, ukizingatia ni maskini, afu ukiangalia mtoto wake ni mtu mwenye mapesa mengi sana. Sasa baba yake amekuwa akimuomba kwa namna moja ama nyingine, lakini Diamond Platnumz amekuwa akikataa kumsaidia baba yake. Hivyo ndivyo ambavyo wanagenzi wanasema. Na kama ni mfuatiliaji mzuri wa social networks, of course ni lazima utakuwa umekutana na video ambayo imekuwa ikimuonyesha baba yake Diamond Platnumz pamoja na mwanamke ambaye anasemekana kuwa ni dada yake Diamond Platnumz wakiwa wanamuombea msamaha Diamond Platnumz waweze kumsamehe baba yao, waweze kurudiana na kuweza kumsaidia. Though inasemekana kuwa huyo mwanamke ni mtu ambaye ana support kubwa sana kwa baba yake, amekuwa akijaribu kumsaidia, lakini kipato chake ndio pale ambapo kimeishia. So they need nguvu kutoka kwa Diamond Platnumz ama uwezo fulani wa kifedha ambao Diamond Platnumz anatakiwa kumpush baba yake na kumsamehe kitu ambacho amekifanya. Sijui wewe mshabiki wetu ama mtazamaji wa Middle Simba ambaye umekuwa ukifuatilia mwanzo mpaka mwisho wa vipindi vyetu, unafahamu ama unamshauri nini Diamond Platnumz juu ya hili la kumsamehe baba yake na kuwajali watoto ama kuwasaidia wakina Tiffah huko waliko? Wakati napita pita kwenye peji mbalimbali nilikutana na mwanagenzi ambaye aliamua yeye awaze kwa sauti kidogo. Kama Diamond Platnumz hawezi kuwasaidia watoto zake, how comes watoto wake wanaweza kuwasiliana na bibi yake? Bibi yao inamaanisha Bi Sandra ambaye ni mama mzazi wa Diamond Platnumz, and sometimes wakina Queen Darleen, Esma Platnumz pamoja na ndugu mbalimbali wa Diamond Platnumz wamekuwa wakiwaposti watoto na kuwasifia kwa maneno mazuri sana. Unadhani kweli kuna kitu ambacho kinaendelea hapa, ama watoto kweli hawajaliwi, au Tanasha ndo wanahusika kwa kuwasaulisha watoto kwa sababu mama wa kambo bwana wana balaa kweli kweli? Cha msingi usahau kusubscribe kwa ambaye ni mgeni hapa Middle Simba, lakini kwa wewe mwenyeji don't forget kuacha maoni yako ya msingi sana hapa. I go by the name JD.
When I'm with you, that's how I do. We are gonna run the night away. Now we are one, and like you, I wanna see the world. I wanna take it up. I wanna feel the love.
Kwa
Konki fire, konki liquid, liquid itabaki kuwa juu, itabaki kileleni. Ah, mama, ah, nakufa leo, hatari fire. Middlesimba, Middlesimba, sio kwa ubuyu huu, hatari fire. Middlesimba itabaki kileleni, itabaki kuwa juu, hatari. Konki fire.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Middlesimba, WeAreEverywhere. Middlesimba, WeAreEverywhere.
Karibu katika chaneli yetu ya Middlesimba. Ili uwe wa kwanza kutazama video zetu, tafadhali bonyeza subscribe button nyekundu chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayokuja. Asante.